Naam, karibu katika kipindi cha Gospel News kinacholetwa kwako na Ngao Media. Kipindi hiki kinahusu historia za watumishi wa Mungu, waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, mitume na walimu, lengo likiwa ni kukujuza jinsi gani watumishi wa Mungu wanapitia changamoto kwenye huduma zao, nini ukifanye kwa ajili ya kuwasapoti. Lakini kabla ya kusonga mbele, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Ngao Media, bila kusahau kugusa alama ya kengele. Leo katika historia ya mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninakusogezea historia ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ambaye amemeki headlines na kugonga vichwa vya habari katika nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote kwa kile ambacho amekifanya. Kila mmoja ameweza kutoa maoni yake. Goodluck Gozbert amefanya nini? Nikujuze tu kwa uchache. Katika hali isiyo ya kawaida, Goodluck Gozbert amechoma moto gari lenye thamani ya mamilioni ya fedha, na gari hilo alipewa na mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie kama zawadi kulingana na huduma anayoifanya. Nini kimetokea? Sababu haswa ni nini? Tafadhali twende pamoja. Leo ninakusogezea historia yake tangu alipozaliwa, amezaliwa mwaka gani, ana miaka mingapi, ameoa au hajaoa, ana mtoto au hana. Kamwe hutojuta kubaki nami. Ninayekusogezea simulizi hii ya kweli ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media. Wengi wanamfahamu kwa jina la Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert ni mwenyeji wa wapi? Tafadhali twende pamoja. Sasa naomba nikupatie historia ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert. Wapi ametoka, wapi anaelekea, amezaliwa mwaka gani? Tafadhali twende pamoja. Goodluck Gozbert Rweyemamu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1990 katika jiji la Mwanza, hospitali ya Bugando. Goodluck Gozbert Rweyemamu amelelewa kwa shida tofauti na watoto wengine kama tulivyozoea. Goodluck Gozbert amelelewa na mama peke yake, na hii ni kwa sababu baba yake alifariki dunia mnamo mwaka 1991, yani baba wa Goodluck alimwacha mtoto wake Goodluck Gozbert akiwa na mwaka mmoja, hivyo Goodluck hakupata malezi kabisa ya baba yake. Baba wa Goodluck Gozbert alifahamika kwa jina la Gozbert Rweyemamu. Mtazamaji wa Ngao Media, majina haya ya Rweyemamu tumezoea kuyasikia katika mikoa ya Kagera, Bukoba. Hali hii inamfanya Goodluck Gozbert kuto kumjua kabisa baba yake, kwa maana baba yake alifariki na kumwacha Goodluck akiwa mdogo kabisa wa mwaka mmoja. Hivyo mara baada ya kujitambua, Goodluck Gozbert hakuifahamu kabisa sura ya baba yake. Zaidi sana mama yake alimuonesha picha baba yake mara baada ya kujitambua. Kulingana na hali hiyo, mama yake Goodluck Gozbert alimlea mtoto wake akiwa peke yake bila msaada wa baba. Takwimu zinaonyesha kuwa Goodluck ameishi maisha magumu, jambo lililompelekea kupenda muziki akiamini ya kwamba siku moja atafanikiwa maishani. Mnamo mwaka 2005, Goodluck aliamua kujikita zaidi katika muziki wa Injili, huku akianzia kuimba kwenye kwaya. Kama tunavyojua, waimbaji wengi wanatokea kwenye kwaya, na huko ndiko alikotokea Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert alijiunga na Tumaini Kwaya ya KKKT Imani iliyopo jijini Mwanza. Pamoja na kwamba alikuwa akiimba kwaya, lakini alitamani kujifunza jinsi ya kutengeneza nyimbo kwa kutumia kinanda, gitaa na tarumbeta, pamoja na kutengeneza nyimbo, yani kama producer pamoja na kuimba. Jambo hili lilimfanya Goodluck afahamike zaidi na kupendwa na watu, kwani alianza kuimba na kupiga vyombo vya muziki kama gitaa, kinanda, tarumbeta, drums na vingine vingi. Kwa mara ya kwanza kabisa, Goodluck Gozbert aliingia studio na kurekodi wimbo wake mara baada ya kuondoka katika kundi hilo la kwaya ya Tumaini KKKT iliyopo jijini Mwanza. Na mwaka huo alifanikiwa kutoa albamu kamili. Mtazamaji wa Ngao Media, inawezekana unajiuliza maswali, ni mwaka gani Goodluck Gozbert alianza kutoa albamu yake? Mnamo tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2018, hii ilikuwa ni albamu ya kwanza kabisa iliyopata kibali mbele za watu ulimwenguni kote, akiipa jina la Ipo Siku Yangu Tu. Wimbo huu aliuimba akiwa na maana ya kwamba pamoja na kwamba amelelewa katika mazingira magumu bila uwepo wa baba maishani mwake, lakini bado aliamini ya kwamba ipo siku ambayo atafanikiwa. Wimbo huu ulipenya kwenye masikio ya wengi waliotamani kusikia maneno mazuri kutoka kwa waimbaji, huku watu wengi wakiwa na hamu ya kumfahamu mwimbaji huyo.
Albamu hiyo ilirekodiwa chini ya Mjumbe Records. Mwaka 2012 alifanikiwa kurekodi albamu yake nyingine, na hii ilikuwa ni albamu ya pili akiipatia jina la Nimeuona. Hii ilikuwa ni albamu bora zaidi kutokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert na ilipata kibali kweli kweli sokoni. Mtazamaji wa Ngao Media, acha nikujuze uwezo mwingine wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ambao humfahamu kwenye muziki wa Injili. Pamoja na mwimbaji Goodluck Gozbert kuwa ni mpigaji mzuri sana wa gitaa, kinanda, tarumbeta na drums, pia ni producer mzuri wa kutunga nyimbo. Ana uwezo wa kutunga nyimbo za aina yoyote na kuwapatia waimbaji wenzake. Hii ni pamoja na kuproduce kazi zake mwenyewe. Goodluck Gozbert ni miongoni mwa wanamuziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania waliopendwa sana Tanzania na nje ya Tanzania, kwa kuwa ni mwimbaji mbunifu mwenye sauti anayepangilia nyimbo zake kwa uzuri, jambo lililomfanya aweze kupenya zaidi kwenye muziki wa Injili. Mtazamaji wa Ngao Media, naomba sasa nikujuze miongoni mwa nyimbo ambazo zimemfanya Goodluck Gozbert afahamike zaidi na kujulikana zaidi na wapenzi wa muziki wa Injili. Nazo ni kama vile Ipo Siku Yangu, Surprise, Huwezi Kushindana, Nimesamehe na nyingine nyingi. Pamoja na hayo yote, Goodluck amebarikiwa kuwa na sauti nzuri na utunzi bora wa nyimbo zake, jambo ambalo limemfanya ajulikane na watu wengi zaidi. Inawezekana unajiuliza Goodluck Gozbert amepata tuzo ngapi tangu ameanza kuimba muziki wa Injili? Mwaka 2015 Goodluck alifanikiwa kujitwalia tuzo ya msanii bora wa kiume iliyoandaliwa na Sauti Awards, na kupitia tuzo za Extreme Awards alishinda kama msanii bora wa kiume wa Gospel Awards, ambapo katika kinyang'anyiro hicho alifanikiwa kuwabwaga chini wasanii wenzake wa kongwe ambao walianza muziki wa Injili kabla yake, ambapo alikuwepo Boniface Mwaitege, Enoch Jonas na wengine. Wote hao aliwashinda mbali sana na kuambulia patupu. Hali hii inamfanya Goodluck Gozbert aendelee kung'aa zaidi katika muziki wa Injili. Mtazamaji wa Ngao Media, inawezekana unatamani kusikia Goodluck Gozbert ameoa au ana mtoto, anaishi na mke, anaishi peke yake. Sasa naomba nikujuze mahusiano ya Goodluck Gozbert mpaka sasa. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe usubscribe, like na kucomment katika chaneli yetu ya Ngao Media. Mahusiano ya Goodluck Gozbert. Kwa taarifa zilizopo, Goodluck Gozbert mpaka sasa bado hajaoa na hana mtoto wala mke. Kwa maana hiyo bado anajitunza. Mtazamaji wa Ngao Media, naomba sasa nikujuze kile kinachoendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumhusu Goodluck Gozbert. Ikumbukwe kuwa mnamo Disemba mwaka 2021 Goodluck Gozbert aliitwa na mtumishi wa Mungu aliyefahamika kwa jina la Nabii Mkuu, yani GeorDavie. Mara baada ya kupokea simu hiyo, Goodluck Gozbert alifanikiwa kufika kanisani kwa nabii huyo na hatimaye nabii huyo alieleza ya moyoni kumhusu Goodluck Gozbert. Kutokana na tukio hilo, Goodluck Gozbert alikuwa na hamu ya kusikia ni nini ambacho mtumishi wa Mungu amemwitia. Jambo la kushangaza kwa mtumishi huyo, alifunguka na kueleza kuwa kulingana na kazi unaoifanya na nyimbo ambazo anaimba kijana huyu, mimi binafsi nimebarikiwa na nimewiwa kumpatia zawadi ya gari, huku akimuuliza, kijana, ni gari ipi ya thamani ambayo umefanikiwa kuinunua tangu umeanza muziki wako? Goodluck Gozbert akajibu, nimefanikiwa kununua Harrier. Nabii mkuu akamuuliza, je, hujawahi kununua Mercedes Benz? Akamwambia, baba, sijawahi kufanikiwa kuinunua gari hiyo. Nabii mkuu akatamka, leo nataka nikuzawadie gari aina ya Mercedes Benz. Goodluck Gozbert alipiga magoti na kusujudu, kwani ulikuwa ni muujiza kwake kupewa zawadi hiyo ya gari, kwani hakuwahi kufikiri maishani mwake, jambo ambalo lilimfanya atamani kutoa machozi kutokana na mtumishi huyo alivyomthamini. Mara baada ya kupita tukio hilo, miaka kadhaa ikapita na ikasogea. Siku chache zilizopita, Goodluck Gozbert amezua gumzo mtandaoni kwa kile ambacho amekifanya kimewashangaza wengi na wengi wakiwa na maswali juu ya tukio hilo. Inawezekana unajiuliza nini kimetokea? Acha nikujuze.
Goodluck Gozbert siku chache zilizopita ameonekana akijirekodi katika eneo la porini huku akiwasha moto gari aliyopewa zawadi na mtumishi wa Mungu GeorDavie. Maneno ambayo Goodluck Gozbert ameyazungumza: walitamani nife, walitamani kuona napotea kabisa katika uso wa dunia. Gari hili halijafanyika baraka kwangu, bali limekuwa ni kama jeneza kwangu. Nini kimemsibu mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kuchoma gari hilo? Baada ya kuhojiwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, huku wengine wakimpigia simu na kumhoji, ameeleza ya kwamba mara baada ya kupokea gari hilo, huduma yake ya muziki imeporomoka kabisa, tofauti na mwanzo. Hivyo mara baada ya kufanya maombi, Mungu amemuonesha kwamba gari hilo hatakiwi kulitumia na ndiyo chanzo cha yeye kuporomoka. Je, ni sahihi kuchoma gari alilopewa kama zawadi na mtumishi wa Mungu au alitakiwa kufanya nini? Hii ndiyo historia fupi ya mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert. Una maoni yoyote ya kumshauri? Tuandikie komenti yako hapo chini na Mungu atakubariki. Niliyokuandalia na kukusogezea makala hii ya kweli ni mimi Christian Ngao wa Ngao Media. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Ngao Media.